Nne, Papa Bolingo anajua si nimwambie. Kichwa chetu cha neno kinasema mke mwema ni dhahabu, mke mwema ni horo. Ni nani awezaye kumpata mke mwema? Maana kimya chake chapita kimya cha marejani. Amen. Mke mwema ambaye Yesu amempendelea akamtosha Afrika, akamtosha kwenye kambi, akamfikisha Marekani. Huyo ni upendeleo. Mke mwema ni nani awezaye kumpata? Maana kimya chake chapita marijani. Mama Pastor, amen. Mke mwema ni dhahabu. Ni nani ambaye ni mke mwema? Analinganishwa na diama, analinganishwa na dhahabu, kwa maana mama ndiyo anateka nyumba mzima. Jina la Bwana libarikiwe sana. Wamama, Biblia inasema ni vichwa, lakini sisi tuko wamama. Mama ni nini ndani ya nyumba? Ni furaha, ni amani, ni upendo, ni upatanishi, ni heri, ni kuzungumza vizuri, ni kuzungumza kwa baraka, ni kuzungumza kwa upole, ni kuzungumza kwa kuvuta. Huyo ndio mama. Bwana asifiwe sana. Mama wa nyumba anachangamsha nyumba. Ukipata mama wa nyumba mzuri, baba ana faida. Bwana asifiwe sana. Mwanamke mzuri ni faida ndani ya jamaa. Mwanamke mzuri ni faida ndani ya watoto. Mwanamke mzuri ni faida ndani ya vijana. Mwanamke mzuri ni faida ndani ya nchi. Mwanamke mzuri ni faida ndani ya kanisa. Bwana asifiwe sana. Tuko na kazi nyingi sana wa mama. Mama Maria alisema aseme wamama ndio walienda kutangaza habari. Kiongozi akasema sio mama walikuwa wanajificha. That's true, ni kweli. Waliogopa. Lakini wakaenda wakasema haiwezekani, iko wapi amelala? Haiko. Wakaenda kupasha habari. Wamama oye! Wamama tunaweza. Pamoja na Yesu Kristo tunaweza. Pamoja na utukufu wa Mungu tunaweza. Wamama oye! Tusikie maneno ya Mungu, tusikie faida ya huyu mama. Mama anaweza kuponesha nyumba yake. Mama anaweza kuponesha taifa. Mama anaweza kuponesha kanisa lake. Amen. Karibu msomaji.
Tunasoma Samueli wa kwanza sura ya 23 aya yake ya 3.
25.
25 samani. Tunasoma mstari wake wa 3. Na jina la mtu huyo aliitwa Nabali, na jina la mkewe aliitwa Abigaili. Na huyu mwanamke alikuwa mwenye akili njema, mzuri wa uso, bali yule mwanamume alikuwa hana adabu.
Sikiliza kidogo. Mzuri wa nini?
Wa uso.
Tuko tunasoma Biblia. Na mwenye adabu. Hakusema adabu pale baba.
Mwanaume alikuwa hana adabu.
Mwanamke
Mzuri wa uso.
Na nini? Na akili, akili.
Na akili njema.
Akili. Twende baba.
Narudia 25 mstari wake wa 3. Na jina la mtu huyo aliitwa Nabali, na jina la mkewe aliitwa Abigaili. Na huyo mwanamke alikuwa mwenye akili njema, mzuri wa uso, bali yule mwanamume alikuwa hana adabu, tena mwovu katika matendo yake, naye alikuwa wa mbari ya Kalebu. Amen.
Amen. Tunaruka.
Tunaruka 14.
Aha, 15.
14 inasema, lakini kijana mmojawapo alimpasha habari Abigaili mkewe Nabali, kasema, tazama, Daudi alituma wajumbe kutoka nyikani waje ili kumsalimu bwana wetu, naye akawatukana. Turuke tena 23, tunaruka 23.
Twende.
Ndipo hapo Abigaili alipomwona Daudi alifanya haraka kushuka juu ya punda wake, akamwangukia Daudi kifulifuli, akainama mpaka nchi. Amen.
Akasema
Tuendelee hapo.
aha.
Yeah.
Tunashuka 25 sasa. Na kusihi bwana wangu, wewe usimwangalie huyu mtu asiyefaa, yaani Nabali, kwa maana kama lilivyo jina lake ndivyo alivyo yeye. Jina lake ndilo Nabali, na upumbavu anao. Lakini mimi mjakazi wako sikuwaona hao vijana wa bwana wangu aliyowatuma.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amina.
Jina la Bwana libarikiwe.
Amen.
Mwanamke mwenye hekima huponesha nyumba yake, bali mpumbavu huisambua.
Amen.
Mpumbavu anabomoa nyumba yake peke yake bila mtu kumsambulia. Biblia inasema ya kwamba huyu Daudi alikuwa iko porini, bado hajakuwa mfalme. Ilikuwa wakati mmoja amesaidia watu hao wa Abigaili, akawasaidia kwenye kukata mayani ya kondoo, kukata kondoo, kukatakata kondoo. Wamewachunga vizuri sana wakina Daudi, waliwafanyizia vizuri sana, waliwakamatia insecurity na mpaka gisi wakarudi kunyumba. Kwa maana Daudi alikuwa bado hajakuwa mfalme. Wakati mmoja wakaingiliwa na chakula. Tunajua sisi wote watu ambao tulikuwa Burundi, wakati Peter alikuwa yakamata kiti, walikuwa wanakuja wanaharibisha, wanaua, wanarudi porini. Bwana asifiwe sana. Wanaharibisha, wanarudi porini kwa sababu walikuwa wanaitwa warebel, hawajakamata kiti. Wakati yule Daudi alikuwa anaishi porini kwa sababu alikuwa anamkimbia Sauli, lakini ikabidi wakati anasikia njaa akatuma watumishi wake amwambie, nendeni kwa Abigaili mkamwambia tunahitaji angalau chakula, hatuna chakula, tumekosa chakula, atusaidie basi hata kidogo. Biblia inasema vizuri ya kwamba wakati walipofika yule baba akawatukana. Biblia inamtaja mzuri, alikuwa pumbavu na kusema maneno ambayo stahili, akamtukana, akamtusi. Wale watumishi wakaenda wakamwambia Daudi, lakini wakati sasa kumwambia Daudi, mtumishi mmoja akamwambia mama, mama oye! Bwana asifiwe sana. Mbona tuko kimya? Amen. Mmoja akamwambia mama yangu, watumishi wa Daudi walikuwa hapa na Pato aliwatukana. Mimi ninajua vita vya Daudi. Daudi akija hapa hapatasalia mtu hata mmoja, tutauawa. Kabla mtumishi hajamaliza kusema, mama alimwambia nini? Usimalize kusema. Wenye wanaenda kuchinja kondoo wende wakachinje kondoo, wenye watachinja mbuzi haraka, wengine kumikate. Akasambaza nyumba mzima, fanyeni haraka. Wakati wako wanafanya haraka, huko Daudi hasira imewaka. Bwana asifiwe sana. Na kusema ya kwamba hapata bakia mtu hata mmoja, lazima tutaua. Tumemsaidia mtu asiyekumbuka mema, tumemsaidia, tumesaidia manyama yake, tumesaidia kondoo zake. Mtu asiyekumbuka tutaua. Daudi akamwambia watumishi wake, kamateni mipanga, kamateni silaha, huku kunyumba mama, nyumba imechafuka, piga chakula, chinja mbuzi haraka, nitangulieni ninyi, mimi nitawafuata nyuma. Bwana asifiwe sana. Mama mwenye hekima ni faida ndani ya nyumba yake. Mama mwenye hekima anaponesha nyumba yake. Mama mwenye hekima ni faida ndani ya taifa. Ukisoma historia mzuri, huyu mama badala bwana yake kufa, Daudi amemuoa. Kwa sababu ya nini? Aliona kitu ndani yake. Akasema ya kwamba nikimuoa huyu taifa litapona. Nikimbeba huyu ana akili, atanipa mawazo. Wakati Daudi alipokuja na farasi za kupigana na mama anatuma watumishi wake, kitu cha kwanza nikifanya ni nini? Ameshuka chini, akajivuruga mbele ya Daudi, akajivuruga, akamwambia, bwana wangu, usifuatilie ule bwana yangu, ni mpumbavu mama, ana akili, jina njoo mtu, usinifuatilie, nisikilize mimi, mimi ambaye ni mjakazi wako, mimi ambaye nimefanya cha umehitaji. Angalia, nimeleta chakula, usiende, ishie hapo bwana wangu. Akishuka na kuomboleza. Mke mwenye akili huponesha nyumba yake, na mjinga hubomoa na mikono yake miwili. Mjinga anabomoa.
Ikashuka. Ndipo Biblia inasema jibu la upole hutuliza hasira. Bwana asifiwe sana. Hasira ikashuka, akachukua chakula akarudi. Lakini Daudi alienda anamfikiria huyu mwanamke, ni mwanamke yupi ambaye ana akili kama hizi, ambaye amesababisha mpanga wangu ninaurudisha nyuma, ambaye amesababisha raha zangu zote nitakuwa kumwaga damu namaliza. Ni mwanamke yupi? Mke mwenye hekima, mke mwenye akili anaweza kujenga nyumba yake. Mpumbavu atasambua.
Ile ni kweli.
Mpumbavu hasikilizi shauri za nje. Mpumbavu hasikilizi wenzake wapumbavu wanavyosema. Mpumbavu hasikilizi mambo ambayo wengine wanasema kwa sababu ya nyumba yake wala kwa sababu ya bwana yake. Bwana atuhurumie sana.
Amen, amen.
Kuna kitu ambacho kinanisumbua sana ndani ya roho yangu. Sisi wamama tunaziwia vijana wetu kuoa. Niliongea na kijana mmoja akaniambia seme siwezi kuwa mwanamama mwenye Afrika. Kwa sababu ya nini? Hakunipa swali. Tuko tunatesa wa baba. Tunatesa hawa wa baba. Hiyo dhambi utaitubu wapi? Hii Amerika haiko mbinguni. Hapana. Hapa haiko mbinguni. Tuna kwetu ambao tumeandaliwa. Angalia mpendwa. Ulitoka na bwana wako Afrika, uko salama. Bwana anakutesekea. Anaenda kutumika, we hautumikaki. Hapo Mwafrika, Bwana asifiwe sana.
Amen, amen.
Bwana anakuja na kasasheka ndagala. Anakuambia kama ni, leo nilikosa tu. Hakuna mwae ingine. Mfanye hizi ndagala. Sawa? Jina la Bwana libarikiwe. Ni bwana yako ambao mmesinye contract. Kifo. Nimesinye naye kifo ndio kitanitenganisha naye. Hapana mwanadamu atanitenganisha naye. Mama mwenye hekima. Mama mwenye hekima hasikilizi shauri za nje. Kwa sababu shauri za nje zinaharibisha nyumba. Bwana asifiwe sana. Ona nikwambie kitu kimoja. Unaweza kuwa na bwana wako vizuri. Ukienda kukaa mpunyigo mko unafanya ni mamistari mko mnafanya, inakuwa ni maelezo. Na unaanza maelezo. Unasahau kama uko mama Mkristo. Na wao unaanza kumshiti bwana yako, kusema kwamba kumbuka Daudi alikumbuka fasi ya kuomba kwa sababu ametenda mema. Yule Abigaili amefanya chakula kwa sababu Daudi amefanya mema. Kumbuka basi, angalau bwana yako aliweza kukuzia basi hata kote Burundi.
Ndio.
Umheshimu tu. Kumbuka aliwahi kukosa basi akasema naleta mshashe wa ndagala mupigie watoto chukuchuku, nilikosa. Lakini unafika hapa tuna switch, tuna changer.
Yo.
Sawa?
Ndio.
Tuna switch, tuna changer.
Huruma.
Bwana atuhurumie sana.
Huruma.
Bwana anakuwa mpaka na huruma. Alafu unakamata watoto wewe ndio unajisogezea eko. Au watoto wako very smart. Kuna siku watakushit. Wanaenda mbele ya baba yao. Unaona hawa watoto wanalea hapa? Hawa wako na akili sana kutuzidia sisi. Inakuwa kadogo I call 99 Kiingereza mtu I call 99911. Endelea pale. Nitaita 911. Bako banatudanganya. Sikiliza nikwambie.
Ile ni kweli.
Kama unaenda kulapa unataka kuwa citizen, hizo ripoti unazikutanaka mbele.
Si ndio?
Kama uliita polisi.
Aha.
Mama yuko wapi kiongozi? Nipatie passport pale. Gadi, nipatie passport pale msakoshi yangu. Si unaona kwa kufikiria passport ya Amerika. Nataka nikushaurie mama mwenzangu. Nilishalapa mimi niko citizen. Unasikia? Kwa kufikiria upate passport ya Amerika, wanaangalia ushuhuda wako.
Aha.
Hii ni passport ya Amerika.
Ndio lui.
Hii unapasha kwenda kulapa. Banaangalia ushuhuda wako. Kama ulipigaka simu, unaitia mtoto wako simu, unaitia mwanako simu, hautapata hiyo.
Aha.
Hauwezi. Bako wanatudanganya. Unafikiria kama anakupenda. Unafikiria anakufungulia sheria ya kitabu, aseme kitabu kinasema hapana. Kumbuka kwetu sie. Watu wanakuwa na tabia ya kwetu mama. Mama Jeanne anasema bongo.
Amen, amen, amen.
Tuko na tabia ya kwetu. Kwetu wanatufundisha kuheshimia Bwana. Biblia inasema ni kichwa. Tuko tunafanya dhambi pasipo kujua.
Amen, amen.
Utaenda mbingu ya nani wewe?
Hakuna.
Utaingia mbingu ya nani? Ya nani? Mama alihubiri inga kesho inaita kusema sema watoto habana adabu. Watoto.
Bwana asifiwe sana. Uijenga nyumba yake. Uijenga. Na mama mwenye hekima uibomoa. Mama mwenye hekima ni mama mwenye iko na huruma. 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 Mama mwenye hekima ni mwenye iko na upendo.
Amena.
Upendo. Mama mwenye hekima ni wa kutii. Hata kama baba amefanya kosa wala mtoto, haijalishi kwenda kumsemea nje kwa makampuni. Haiwezekani. Ni baba tu. Kumbuka mmezaa naye watoto. Mpe heshima yake. Mama mwenye hekima anaponesha nyumba yake.
Amena.
Abigaili ameponesha nyumba yake. Ukisoma historia mzuri, Daudi alirudia kumuoa kwa sababu ya nini? Alijua kama huyu mama huyu ataponesha taifa. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Ataponesha taifa. Tuoneshe upendo kwa watoto wetu. Tuoneshe upendo wa baba. Bwana asifiwe sana. Mtoto haiko wa mtu mmoja tu.
Ndio.
Tuko kanisani, mama mwenye hekima anaijenga kanisa lake vizuri.
Amen.
Tuko hapa kwenye kanisa, au watoto wote ni wetu. Toka mtelefoni, please. Get off. Au watoto wote ni wetu. Bwana asifiwe.
Amen.
Ni wako umezaa, lakini ni wangu na mimi. Kwa sababu ya nini? Niko kwenye hili kanisa. Lazima nitawa control. Usirike, usiposirika nitawa control. Kwa sababu ni wangu. Mama mwenye hekima husaidia kanisa. Mama mwenye hekima huijenga nyumba yake peke yake. Ushuhuda wako ni vipi? Ushuhuda wako kwenye kazi ni vipi? Unakutana mama amesahau kama ni Mkristo, unasema kama vile kasuku. Hauna mipaka ya kuongea. Utashauria nini hao wasichana hao wa Salome wanatuangalilia sisi? Tutawashauria nini hao Bolingo wanataka kuoa wa Alexi? Watatupatia bibi zetu, tutawashauria nini wa Debora? Ukitaka kumshauria unakutana na kuangalia na kusikia na kusikia, lakini ndani anakuambia jishaurie kwanza wewe peke. Bwana asifiwe sana.
Amina.
Mama mwenye hekima haongei bila mipaka. Unaongea unaacha reserve. Unaongea unajua niko nafanya nini. Mama mwenye hekima tanyaki hovyo. Mkristo unapoteza faida ya Roho Mtakatifu, mafuta ya Roho Mtakatifu. Hata kusema sana, mafuta ya Roho Mtakatifu inaenda. Tutawafundisha nini watoto zetu? Mama ni mtu ambaye yuko na kazi kubwa sana, kwa sababu tunabeba watoto, tunabeba wababa zetu. Bwana asifiwe sana. Tunapeleka watoto, tunapeleka na wabwana zetu. Mama mwenye hekima ni muombaji. Bwana asifiwe sana. Mama, Bwana asifiwe sana. Mama wa Fere, Bwana asifiwe sana. Tucheke kwanza, Bwana asifiwe sana. Tunasirika, Bwana asifiwe sana. Tucheke, Bwana asifiwe. Haleluya. Kanaluma. Kanaluma. Kanaluma eh? Lakini kanaponesha. Bwana asifiwe sana. Lazima tuko hapa tusishanje tabia ya kwetu. Tuko hapa tu respect wa Bwana yetu. Tuko hapa hata mtoto wako unaweza kumheshimu. Mama mwenye hekima ni muombaji. Wakati vitu vinakuwa vigumu, kimbilia kwa Mungu kwanza.
Amena.
Kisha ukishamaliza kimbilia kwa Mungu, unakimbilia kwa mama wakubwa hawa. Mary Shanti mama. Na kupanga jina ndogo Mary Shanti. Bwana asifiwe sana. Mary Shanti. Ukiona vinashindikana, tunakimbilia kwa mama wakubwa kama hawa. Hawa watakwambia mtoto ni hivi ni hivi. Wanafanyaga hivi na hivi. Mimi rafiki yangu wa Afrika nilikuwa na miaka 30, sikuwa na marafiki kama mameka yangu. Watu wakubwa.
Si ndio?
Na watu wakubwa nilikuwa napenda kukaa chini, wananigusa kwa kichwa wananiachia baraka. Bwana asifiwe sana. Mary Shanti. Bwana akubariki sana kati. Bwana asifiwe sana. Tunakimbilia kwa mama wakubwa. Wanatusaidia. Kuna wamama hapa wenye hekima wakubwa wakubwa. Unaambia kwamba nimeshindwa, lakini mtangulize kwanza Mungu. Mama mwenye hekima ni mwombaji. Hautakimbilia kuombewa na wewe kwanza haujui kuomba. Jiombee kwanza ili usaidie watu, ili Fanane venye uko ndani, ili nyumba yako ikushuhudie, ili watoto wako wakushuhudie. Kuna kitu nakuwa namuomba Mungu kila siku. Sometimes kama niko naomba, namwambia Mungu, naomba kibali machoni pa mume wangu na machoni pa watoto. Kibali. Nipe kibali machoni pa mume wangu na machoni pa watoto wangu. Wanipende. Kibali. Utakapopata kibali machoni pa mume wako na watoto wako, utafanya hii kazi huko free kwa sababu anakushuhudia. Moyo wake unasema kitu pale. Bwana asifiwe sana. Mama mwenye hekima asaidiake makwao tu. Mama mwenye hekima hapataki cheke, anaisukuma kwetu tu Mwafrika. Maisha hapa ni magumu. Bibi analeta, bwana analeta, mnalipa nyumba, mnasambaza bili. Kama iko hivyo, nikwambia mpendwa, kama ungali nyumba itaenda, mtakuwa homeless. Ukishinda tu kulipa siku moja, nyumba inaenda. Ukishinda kulipa gari siku moja inaenda. Sasa kama hamna masikilizano, mtaishi, unaweza utapata faida moja ya mbele kama usikilizana na bwana yako.
Hakuna.
Hautajenga hata nyumba Mwafrika. Hauwezi. Bwana analeta 10, analeta 10, tunachangia ndoa hii. Usio mtu wa kufuchika fuchika mpaka wapi?
Yeah.
Na kama baba na yeye iko hivyo, na yeye control. Hapa ni kuchanga. Faida gani kuona unawatupa nje na watoto mubarabara, alafu unakia kanisani umelala mukali mubarabara? Faida gani? Mama mwenye hekima anaangalia familia zote, Yakobo ya bwana na Yakobo ya bibi.
Amen, amen, amen.
Mimi sipendaki mimi Yakobo ya bwana wa munombe bwana Frank, bali lombe mie, nataka sifa zangu.
Iko vipi?
Ndio.
Amen, amen.
Kisha bakisha nilomba mie na baba tu wanamshuhudia baba ya kaka yao. Tuko na mama. Sikiliza nikwambie kitu kimoja. Niko na ushuhuda. Mamangu mkwe wakati alitaka kufa, tuko wakazana kama watano na mimi ndo nilikuwa mkazana na waza mdogo, kisha nyuma yangu tuko wengine. Nilikuwa niko hapa Amerika. Ilikuwa ni kawaida nikisukumia mama mwisho wa mwezi kama ni tariki 5 na yeye nasukuma. Hakuna cha kusema mama 100, mama huko makumi ta 100 100, 200 200. Bote pale sawa sawa. Mamangu mkwe, mama namjua, ni mtu alikuwa anajipeleka kuku kukula nyama. Bwana asifiwe sana. Nilikuwa nafanya mwisho wa mwezi, franga zake zilikuwa bampatie dolari ile kufundisha na uzo makuku yake hakuna.
Ndio.
Bwana asifiwe sana. Alikuwa anapenda kanido, maziwa yake ya nido. Kopo yake iko pale mchumba. Ni mama alikuwa faida sana kwangu. Mimi nilikuwa sijui yaya ni nini.
Amen.
Yaya, nazala mtoto sijui. Huyu mtoto Josiah. Come on. Huyu mmoja nilimzalia hapa. Let's go. Huyu nilimzalia hapa. Nilisumbuka sana. Sijui si ya kulea mtoto. Sijui si ya kuogesha mtoto. Sijui. Nilikuwa namuita. Aisha. Nilikuwa namuita. Bwana asifiwe sana. Fanya, na unasikia mama fanya hivi. Fanya kamata mtoto hivi. Mama mkwe, hapana mama yangu, mama mkwe. Nilikuwa nikizala tu, banamwambia kwamba nilizala. Kama nilikuwa nafanya nivae fulani vikwembe, kama vile anakuja hospitali. Tutatoka naye hospitali mpaka kwangu. Nilikuwa na chumba mbili na salon. Lakini analala kukiti. Bwana asifiwe sana. Analala kukiti. Kazi ni nini? Kuogesha mtoto, kufula manguo. Anakuambia niko nagombea bwana yangu. Kesho watanikumbuka. Wakati amefariki, alitaka kufariki, akaniita. Nilitosha ushuhuda kwa makaburi, nilikuwa pale. Kwa sababu nimeniambia utakuja kunizika. Akaniita akaniambia, uko na bike na karatasi? Nikamwambia niko kwa kazi ndaandika. Akaanza kuniagiza, hiyo roho ambayo uko nayo isaidie wengine.
Amen.
Uwe mama wa wengi, usibadilike. Naona siku zangu zinaisha. Mimi huyu mwezi sitamaliza. Mimi siko kabisa. Nikamwambia mama, kwa nini unasema vile? Hapana. Lazima niache na kunaga. Jinsi ulivyo na ufanye nguvu, mtoto alizaliwa hapa, umpeleke Bujumbura ule ndugu yake. Bwana asifiwe sana. Ameniaga leo, siku mbili akafariki. Ai, diskuri nimetosha kwa makaburi. Kwa sababu ya nini?
Ambaye ameniambia mke mwenye hekima huijenga nyumba yake na mke mwenye hekima huibomoa.
Amen. Amen.
Mke mwenye hekima iko na adabu.
Mhm.
Mke mwenye hekima iko na adabu. Kama huna adabu kwako na kanisani utakuwa na adabu, utatukoroga tu.
Ndio.
Kwa sababu tabia za huko nazo kwako utatuletea nazo, utatukoroga tu. Lakini ashukuriwe Yesu kwa sababu kuna watu wako na macho ya Mungu ya kiroho hapa.
Amen.
Ukitukoroga tutakukoroga tu na tutakutupa, tutajua shetani. Bwana asifiwe sana. Mke mwenye hekima huchunguza vijana wetu. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Ni faida kwenye kanisa. Hawezi kuona papa mhubiri pale shati ilikuwa hivi, uikale tu pale. Hapana. Mke mwenye hekima unapaswa kumwambia, wala unatuma mwenzake kamtengenezee shemize amevaa. Kwa sababu mke mwenye hekima ni faida kwa kanisa, anaangalia hata vijana wetu.
Amen, amen, amen.
Ukiona kijana anavaa vibaya, unaona vijana wanakuwa wanaendaenda tu kama baba, mkontrole. Ukiona msichana anavaa vibaya, umuite kwa upendo. Bwana asifiwe sana. Mwambie nakupenda, lakini hizi nguo za kanisani, hizi nguo ni za hivi, nakupenda kwa upole na amani, atakusikiliza. Mke mwenye hekima si mkali. Mke mwenye hekima si mkali. Mke mwenye hekima ni mpole wa kimungu. Mke mwenye hekima ni faida ya kanisa. Ili unasimama unahubiri, wanajua kama unaenda huko kanisa gani, unataja ni kanisa. Hivi nikiitishwa kuhubiri niko na mchungaji wangu. Bwana asifiwe sana. Sina permission tena kwenda kuhubiri kabla sijamwambia mchungaji. Hivi niko chini ya sheria ya mikono. Mbele nilikuwa naenda stage zinataka wananiita, lakini hivi leo ni mchungaji nataka kwenda, sheria ya utaratibu, kwa sababu niko chini ya miguu ya mchungaji.
Amen.
Napasha kumwambia mama mchungaji, tazama safari yangu ni hivi. Mchungaji akisema tunakuhitaji, mke mwenye hekima anasikiaka ushauri.
Amen.
Amena. Amen, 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 amen.
Iko vile.
Anasikiaka ushauri.
Mm.
Hautanishauri na wao ushauri wake.
Ndiyo.
Bwana asifiwe sana. Mchungaji akiniambia leo usiende Minnesota kuhubiri, ninakuhitaji Jane. Mimi niko Jane. Bwana asifiwe sana. Jina hapa niko na majina tu mwa Jane. Bwana asifiwe sana. Bwana asifiwe sana. Jane, Bwana asifiwe. Bwana asifiwe sana. Ni wakuhitaji ushauri. Akiniambia tunakuhitaji kanisani Jane, hapana, nitatulia kwa sababu niko tena chini ya mikono ya mchungaji. Siwezi kusema nitakwenda kwa sababu niko injilisti. Hapana, hivi nimefungwa kwenye hili kanisa. Bwana asifiwe sana. Mke mwenye hekima ni mtulivu, maneno yake yanahesabu. Hesabu.
Ya.
Mke mwenye hekima si mchonganishi. Kuna vitu tunajaa ndani hapa mkifua na mpaka kufa. Haina faida.
Amen.
Mtu anakuambia niombee, haina faida nimwambie mama mère gentille. Mama pasteur aliniambia mère gentille, mama pasteur ananiambia hivi. Mère gentille, mama pasteur ananiambia hivi. Hapana. Hatuhimizani. Tunabomoa ufalme wa Mungu. Tunabomoa ufalme wa Mungu. Kama mtu anakuambia unisaidie, niko na tatizo nyumba yangu, tuombe Mungu. Kisha weka siri yako. Mke mwenye hekima. Mke mwenye hekima huijenga nyumba yake. Na mpumbavu huko kwa makampuni watu wako wanaenda, mchungaji, huko kuna mambo. Niliwahi kuongea na mtu mmoja, niko naongea, nisahau telefoni kama niko naye msimu. Sikiliza.